Nĩ nyũmba ya Mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ a thĩ, nĩguo Ngai atuongagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Eni indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, ngwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo.
Sana sana tunajipanga vilivyo kwa maneno ya security kwa by election ya Mbeere North ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi huu. Nataka kutoa uhakikisho kwa community ya Mbeere North na Embu County kwa jumla kwamba security situation, hali ya usalama katika county na hasa katika sub-county ya Mbeere North, wakati huu tunafanya uchaguzi ama campaigns, iko hali mzuri. Siku mbili tatu iliyopita tumeona kwa social media ama hizi mitandao za kijamii kuna matamshi ambayo zinatajwa ama zinatoka kwa hizo social media, watu fulani, bloggers fulani. Wakati unajua blogger anaeneza propaganda ya chama ile yake, pengine anataka kushawishi watu wapige kura kwa njia nyingine ama fulani. Tumeona kwa social media kwamba kuna some remarks ambayo tunasema inaboda kwa ile uchochezi, na ile hatua tumechukua kama County Security Committee, tumeongea, tumesummon wale originators wa hizo posts ama zile matamshi ambayo tunaona ni kama inaweza chochea hali ya usalama katika sub-county ya Mbeere North. Tumesha identify watu wawili tatu, actually watu wanne. Watu wanne wamesha identify na tunataka tuongee na hawa kwanza, na hiyo process tuko naye siku ya leo. Kiongozi yoyote ambaye anafanya campaign Mbeere North ako na uhuru ya kukuja afanye campaign zake. Ile kitu tunasema ni ya kwamba kuna utaratibu ya kukuja kufanya campaign. Kwanza wale candidates, sisi hatujui opposition candidate ama ni nani candidate. Sisi tunajua candidate by name, na ile candidate alisign Electoral Code of Conduct. Ukitaka kuita supporters ama sponsors wakuje wakusaidie campaign, utaratibu ni ya kwamba notification inafanywa kwa police station, in this case Mbeere North ama Chicago Police Station. Then ndio sasa wajipange maneno ya security, wajue ile routes nyinyi utachukua, ndio sasa tusikuwe na any hali ambayo itaonyesha kwamba pengine watu wa security hawakujua kwamba kuna rally inaweza kuwa area fulani. Sisi hatuwezi fanya maneno ya security deployment tukisikia tu kwa media. Security deployment inafanywa kulingana na ile notification ambaye sponsor ya rally ama sponsor ya activity anapeana kwa police station.